Kinyamwezi kama ambavyo unaona Kinyamwezi ndio ipo hivyo. Hii ni Club 7 na Royal Village. Hii ni A Digital ambayo unaitazama, na kama ambavyo umepita pita kwenye peji zetu za AFM Radio umeona kuna vitu tunakupostia kuhusiana na weekend ya kijanja kabisa hapa Club 7. DJ Dafa pamoja na CBE College of Business kwa pamoja leo wana refresh, wanagonga cheers hapa Club 7. Na kama ambavyo unaona tuko na nyomi la wanafunzi kutokea hapa, tutaenda kupiga nao mastori na vitu vingi ambavyo vitaenda kutokea leo katika stage ya Club 7. Mambo vipi?
Kama kawa.
Unaitwa nani Mnyamwezi?
Private.
Au vipi? Unasomea course gani pale?
Business administration.
Au sio?
Unyama.
Tuambie CBE sasa hivi tuko tumerudi au ndo tunafanya mitihani tuko
Unyama ni mwingi, hataki masiara. Yaani hapa tunaua yani.
mnaua au vipi?
Ni ua. Unyama.
Mambo vipi dada?
Poa.
Unaitwa nani?
Katitolito.
Nani?
Katitolito.
Wewe ni nani?
Mimi naimba.
Oh, unaimba. Microphone hii hapa kidogo, hebu tuimbie kidogo.
Tutaonana baadaye. Oh, oh, nana baadaye. Thank you.
Dada yeye anaimba na leo tutakushuhudia kwenye stage.
Yes, nitakuwepo nikiimba.
Okay. Tuambie kuhusiana vipi, una balance vipi kuhusiana na shule, lakini pia wakati huo kipaji chako unaviganishaje hivi, unajigaje hapo?
Ni kuweka tu utaratibu kwamba sasa hivi nimepata nafasi natakiwa kusoma, then now ni muda wa kuimba kama hivi. Kwa hiyo ni mambo yote yanaenda kwa wakati mmoja.
Tuambie kuhusiana na haja ya nyinyi wanafunzi siku moja moja kama hivi kutoka kuja sehemu kama hizi ku refresh mind, kukutana na watu tofauti tofauti, kupiga mastori nyinyi wenyewe, kuna haja gani? Au tukijichimbia tu hosteli inakuwa kidogo inaita shida gani?
Kwangu mimi nafaidika kwa sababu nakutana na waimbaji wenzangu wanaimba tofauti, kwa hiyo nazidi kujifunza zaidi. Hata kama naimba kidogo, lakini kwa vile ambavyo wamenizidi nazidi kujifunza zaidi kwamba kwa siku nyingine naweza nikafanya vizuri zaidi.
Okay.
Yes.
Mambo vipi?
Bomba zuka kabisa.
Mizuka, unaenda kama nani?
Hapa mimi naingia kama Chief Time rapa.
Au vipi? Ni rapa, home ni Dodoma au Dodoma shule tu?
Bomba papa babu kabisa.
Au vipi? Tuambie CBE wanasemaje pale Mnyamwezi?
Ah, pale CBE kumepoa, yani kitabu kinasonga kama kawaida.
Kitabu kinaenda?
Kitabu kinasonga na nini, si unajua ndo tumerudi babu.
Okay, tumerudi.
Semester bado haijaanza kutuvuruga, kwa hiyo tuna refresh kama hivi.
Okay, tuambie kitakachotokea pale leo au unawaahidi nini wana Dodoma wana CBE pia?
Eh. Ah, kama kawaida mimi wana CBE wanajua tu kipanda jukwani balani sisi. Kwa hiyo mimi na mimi wategemea yale ambayo anaona kila siku, lakini sasa semester hii tumerudi kiutofauti. Na kwanza kabisa nishukuru idara ya michezo, unajua ndio imefanya mambo leo weekend imekuwa imepoa. Unajua masuala ya Idi Kwaresma na nini, tumekuja kurefresh mwanangu. Kwa hiyo lazima tuone mziki mzuri na wote performer wamejiandaa vizuri, kwa hiyo naamini wataenjoy kabisa.
Au vipi? Mnyamwezi mambo vipi?
Fresh kama Pizzo na man.
Unaenda kama nani? Pizzo wana mali kutokea mkoa gani au Dodoma ndo maskani?
Natoka Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Au vipi so far Dodoma CBE mambo yanaendaje pale?
Mambo yaenda fresh tu, kitabu kinasonga hivyo hivyo Kinyamwezi.
Wewe ni rapa au ni nani?
Mimi ni mwimbaji wa Singeli Ladha.
Oh, Singeli ladha au vipi? Soko la Singeli kidodoma Dodoma hapa liko vipi?
Kusema kweli the first day inafika, kusema kweli soko sio kubwa sana kwa sababu waimbaji wa Singeli Ladha sio wengi. Kwa hiyo hivyo hivyo tunajikaza, maanake mimi nipo na mwenzangu hapa tunaitwa P Square. Ambao mimi ni Pizzo, huyu hapa ni Poison.
Okay.
You feel me? Kwa hiyo tunafanya hivyo hivyo. Sisi ndo nahisi ndo wasanii tumekuja kuleta Singeli CBE ladha.
Oh, okay.
Ya, ndio maana tunakuwa. Kwa kazi bado ipo, tunafanya hivyo, kitokea Mungu akijalia nafanya. Kitokea show tunafanya kama hivyo, hatukai nyuma.
Tuambie kuhusiana na hii wizara yenu ya michezo pamoja na burudani imeandaa special kabisa, mmeweza kutoka kukutana na watu tofauti tofauti, mnagonga cheers kwa pamoja, mnapiga mastori na vitu kama hizo. Kwa wana college ambao wako mjini hapa, issue kama hizi zina faida gani eti?
Issue kama hizi, event kama hizi zinaongeza confidence na also ukishajiongezea confidence kutanisha na watu kama hapa mimi nilikuwa sikujui wewe. Ushaona nimefika hapa nimekutana na wewe, maybe tunaweza tukabadilishana namba. Ushaona? Tukabadilishana namba hivyo, yani tuendelea hivyo Kinyamwezi, tunaweza kaniita labda radio nikazipush ngoma zangu mbili tatu, ndo maisha yanaenda hivyo.
Tukijichimbia.
Kwa kweli Muziki bado huwezi ukataka kutoka afu ukajichimbia ndani kweli.
Au vipi?
I make sana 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 tu.
Sofa kitabu kinaenda lakini. Au sio? Oh.
So muziki tu. Of course kitabu ndio kilichonitoa Dar kuja Dodoma.
Au vipi?
Na kinachonirudisha kutoka Dar kuja, ila muziki ni extra curriculum tu. Na japo kwa ndo fani yangu hivyo.
Dada, kumekuwa kuna hii kasumba kidogo, wanamuziki wa kike tukiingia kwenye hii tasnia, vitu kibao, vikwazo kibao, rushwa na vitu kama hizo, ushe kuvisikia na umejiandaje kukabiliana navyo kuhakikisha kwamba dream yako au ndoto yako ina come true no matter ni obstacle gani utazipitia?
Kutafuta hela.
Utafute hela kweli?
Kweli, maana shida ni pesa. Yes, utaenda studio, ata producer atakutaka kazi ili itoke, kuna wanaume hapo, kwa hiyo ni kutafuta hela.
Utafute hela.
Na katika kutafuta pia kuna wanaume, kwa hiyo yani kazi, yani I mean kazi.
Okay. So far kitabu kinaenda pia au mziki sana?
Ya kinaenda muziki sana.
Tuambie kupitia kamera yetu, kirefu cha GPA ni nini?
Oh my God.
Kirefu cha GPA ni nini?
Nawaza stage tu pale bro, yani ya akili peke yake.
Hebu mtazishe mwana. Kirefu cha GPA ni nini?
Oh, ni GPA tu mwanangu, shida nini? Ni GPA.
Kirefu chake.
Ndio GPA mjomba.
Hayo kuna kirefu.
Ya, tulia sasa. Kuna vingine sio vyote ujue, ndio maana kuna mtihani.
Kirefu cha GPA ni nini mzee?
GPA, grade, performance, accuracy.
Mbona wewe mwanetu kaweza?
Ah, mwana kaweza. Kwani wewe kwenye mtihani unajibuki maswali yote babu? Wewe mengine unakubali unamwachia mwalimu aishi nalo, unajua?
Bwana, wale wanangu kutokea CBE wamekuja hapo kwa pamoja, wanagonga cheers na wanao vipi, wanapiga mastori na kila kitu kinaenda vizuri. Hii ni A Digital ambayo unaitazama time hii. Mimi naitwa G14. Vitu vingi sana vina happen leo, Club 7 na Royal Village. DJ Dafa, huyu jamaa unamsikia Monday to Friday kupitia 92.9, kuanzia saa 9, kuanzia saa 10 by the way mpaka saa 1 kwenye kijiweni au vipi? Na saa 7 mpaka saa 10 pale kwenye The Finest, kitovu cha ngoma kali. DJ noma kabisa. So leo anagonga cheers na wanaye kutokea College of Business Education. Vitu vingi utavipata kutokea hapa, tulia hapo hapo.